Nilikuwa maeneo ya karibu, nilikasikia kishindo. Ina maana kwamba vitu vilivyokuwa vinawaka vilikuwa vimelipuka. Kwa bahati nzuri nilifika hapa, na pia nawashukuru sana watu jeshi la zimamoto, na maana fire, wanakuja kutupatia elimu mara kwa mara pale kazini kwetu pale Dangote, namna gani ya kuukabili moto. Kwa niliukuta ndo kwanza unaanza. Hatua ya kwanza nina mafunzo ya CNG gesi. Nilienda kwenye valvu za gesi kuzima valvu ili zisitoe gesi kuweza kuleta madhara makubwa, na kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto tumefanikiwa kuuzima, na mimi pia kwa sababu ni kiongozi wa madereva wote nikapambana kwa hali hiyo, na ninashukuru zoezi limeenda salama. Pia nawashukuru nyinyi wanahabari. Pia niwaombe sana watu wanaotumia vyombo vya moto kuvifanyia ukaguzi mara kwa mara kwenye sistimu za waya, sababu hizi gari zinapotembea waya zinajisugua, mwisho wa siku zinagusana zenyewe, zikigusana zinasababisha madhara ya kuwaka kwa moto. Gari ilipakia mzigo aina ya simenti ambayo tulikuwa tunapeleka bandari ya Mtwara hapo ili ingie kwenye meli kwa ajili ya kwenda Zanzibar na sehemu zingine za karibu. Na mifuko yote 600 iko salama. Hizi gari zinabeba tani 30 kwa maana mifuko 600, kila mfuko una kilo 50, na mifuko yote iko salama kwa kuwa moto haukufika kwenye tela, uliishia kwenye hozi na maana kibini.
Tulipata taarifa kwenye majira saa 11 kama na dakika 24 hivi, tukawa tumefika hapa kwenye hili tukio kwa ni moto wa gari, hii gari ya Dangote, hizi gari za mizigo za kubeba simenti. Tumefika hapa, moto ulikuwa unawaka, umeanzia huku mbele, kwa maana kwenye kibini ya gari, moto ulikuwa unaelekea nyuma, lakini tukapambana, kwa maana tukapambana kuuzima huu moto kabla hujaleta madhara makubwa, kwa sababu moto ulikuwa unaelekea kule kwenye mitungi ile ya gesi ile ya CNG ambayo ingefika kule madhara yake yangekuwa makubwa, kwa maana mitungi ile ingelipuka na madhara yangekuwa makubwa, na hatimaye hata ile simenti ambayo ilikuwa imepakia kwenye ile gari ingeweza kuungua. Lakini tumepambana tukafanikiwa kudhibiti huo moto kabla haujaleta madhara makubwa kwenye mali iko ambayo ilikuwa humu na vile vile na kwa wananchi ambao walikuwa karibu na mazingira haya. Lakini upande wa chanzo cha moto, chanzo cha moto ni hitilafu ya mfumo wa umeme ambao ulianzia kwenye switch ya gari ambayo ipo karibu na usukani, kwa maana steering ya gari. Lakini tumeuzima huu moto kwa kutumia maji na madawa ambayo kitaalamu tunayaita fomu. Ile madawa ndio sababisha kuzima moto kwa haraka, kwa sababu kwa mazingira haya hili gari lilikuwa lina oili na mafuta kwa kadri gari jinsi linavyokuwa. Kwa hiyo tukasema moto wa namna hii lazima tuuzime kwa kutumia madawa ambayo ya fomu ili usiweze kusambaa kwa haraka na uweze kuzimika kwa haraka zaidi.